Mtazamaji, natumai kwamba umeweza kuamka salama. Day 2 of kimbikimbi ama ukipenda maandamano hapa nchini ya kuweza kupingana na utawala wake Rais William Samoei Ruto. Day 1 ilikuwa successful na Bwana Raila Odinga aliweza kutoa ujumbe ambao uliweza kupongeza maandamano ya day 1. Sasa hivi Bwana Raila Odinga ameweza kutoa ujumbe ambao ni wa kuweza kufanya mabadiliko kwa maandamano ya day 2. Yaani Bwana Raila Odinga ameweza kufanyia maandamano ya Thursday marekebisho. Je, ni marekebisho gani ambayo Bwana Raila Odinga ameweza kutangaza ambayo yatakuwa yanafanyika? Marekebisho gani ambayo Bwana Raila Odinga ameweza kutangaza kwenda kwa wafuasi wake kipindi ambapo wamejiandaa kwa maandamano ya siku ya pili ya third wave? Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari 1 ambacho kinakusogezea matukio ambayo yanaendelea hapa nchini. Kila ambacho nakuomba tafadhali, ikiwa utapiga subscription utakuwa umefanya jambo bora kabisa, kisha uweze kubonyeza kengele, alafu uweze kulike video, ukiguzwa unaweza ukaishare. Karibu tafadhali, endelea kucomment kutoka eneo ambalo unatupata. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Mtazamaji, serikali inazidi kusisitiza kwamba maandamano ni haramu hapa nchini, lakini muungano wa Azimio ni nani? Maandamano yanaendelea licha kwamba maafisa wa polisi kote nchini wanazidi kutumika pamoja na kuweza kutumia risasi ama kuweza kutumia nguvu zaidi. Raila Amolo Odinga ameweza kujitokeza na kuweza kupongeza maandamano ya siku ya Jumatatu, yani ya Jumatano kuniradhi, huku akifanyia maandamano ya siku ya Alhamisi tarehe 20 marekebisho. Mweza kuona. So kipindi ambapo maybe serikali inazidi kupanga jinsi ambavyo itakuja kuwa attack wa muungano wa Azimio Umoja wa Kenya, wakiwa wanapanga kwamba oh, ile tactic ambayo waliweza kutumia Jumatano ndio hiyo bado watakuja kutumia Alhamisi. Baba ameweza kujitokeza na kuweza kubadilisha tactic. Kulingana na habari ambazo ameweza kutuma kuelekea kwa vyombo vya habari, baba ameweza kufanya marekebisho ambayo ni murwa kabisa. Umeweza kuona. So just in, Raila changes plans on Thursday demonstrations, makes new announcement to all their supporters. Umeweza kusikia, yani baba ameweza kufanya marekebisho na akaweza kutangaza marekebisho hayo kuelekea kwa watu wote. Protest against Azimio began in several parts of the country on Wednesday, July 19th, with some districts of Nairobi seeing more intense rallies than others. Umeweza kuona mtazamaji, yani maandamano ambayo Bwana Raila Odinga aliweza kuanzisha yaliweza kuwaka zaidi jijini Nairobi kuliko maeneo mengine ya taifa la Kenya, ambayo Baba Raila Amolo Odinga aliweza kuomba kwamba waweze kumjoin kwenye maandamano ya kuweza kupingana na Bwana Ruto, aweze kupunguza gharama ya maisha, aweze kufungua seva za tume uchaguzi na mipaka, aweze akatupilia mbali ile bajeti ambayo aliweza kuisoma hapa nchini, bajeti ambayo iko na taxes ambazo zinakuja kuwaumiza Wakenya. Umeweza kuona. So baba ameweza kusema kwamba hadi kipindi ambapo bajeti hiyo itaweza kutupiliwa mbali na kuweza kufanyiwa marekebisho, hadi kipindi ambapo gharama ya maisha itashushwa, ndio hiyo siku atakapositisha maandamano hapa nchini. The team supporting Raila Odinga has reportedly made some adjustments as it has announced 3 new streets as locations for demonstrations on Thursday, July. Umeweza kusikia baba ama kikosi ambacho kina support baba kimeweza kujitokeza na kuweza kuannounce new 3 streets ambapo watakuja kufanyia maandamano. Umeweza kunielewa mtazamaji? So ya kwanza ilikuwa ni Jacaranda, yani Jumatano destination ya kwanza ilikuwa Jacaranda, alafu ikakuwa upande wa Kamkunji na maeneo mengine something like Tom Mboya hapo hivyo. So sasa hivi tena baba ameweza kubadilisha tactic ili kuweza kuwanyoa serikali. According to Seth Olale of Citizen TV News, the Azimio team has called for tomorrow's rally to be held in Central Park. Hapa sasa lazima Bwana Ruto aweze kusikiliza serikali. Unajua Central Park, mtazamaji, Tunaweza kusema kwamba ni kitovu cha Nairobi. Shughuli mingi hufanyika Central Park CBD. Central Park nadhani kwamba unaelewa ni ile ambayo inaitwa CBD. Hapo mkiweza kufika hivi mfanye maandamano, serikali inainua mikono, kwa sababu biashara nyingi za wawekezaji wazungu, wawekezaji kutoka aruba za kimataifa zinafanyika upande wa Central Park. Central Park CBD, mtazamaji. Kisha akaweza kusema kwamba Kangemi Grounds, umeweza kusikia, ameweza kutangaza Kangemi Grounds tena. Maandamano yakiwa yanaendelea Kamkunji, Jacaranda, Tom Mboya upande mwingine. Sasa hivi ameweza kutangaza kwamba wafuasi tena waweze kujumuika upande wa Central Park. Central Park inaitwa Central sijui ni Business District, ambayo inakuanga na shughuli pevu zaidi. Hapo ndio unakuta maafisa wa polisi wameweza kumwagwa. Akaweza kusema kwamba tena Kangemi Grounds maandamano yaweza kufanyika kule. Kisha akaweza kumalizia Huruma Grounds. Umeweza kusikia? Huruma Grounds. Akwambia kwamba this time round serikali itaona shida. Umeweza kusikia wamechenchiwa CBD, Kangemi Grounds alafu Huruma. Maandamano yaweze kuingia day 2. Day 1 tuliweza kushuhudia watu 13 waliweza kupigwa risasi ni utawala wake Ruto. Alafu sasa hivi Baba Raila Amolo Odinga ameweza tena kutangaza Kangemi Grounds, Huruma Grounds, kisha Nairobi CBD. Days prior, Raila had attempted without success to attack Nairobi CBD and stage their rally. Raila amekuwa akijaribu, baba amekuwa akijaribu, kinara wetu amekuwa akijaribu sana kuweza kuingia Nairobi CBD. Ndio nimekuambia mtazamaji, mkiona mmeweza kuingia Nairobi CBD hivi mkifanya maandamano, Ruto anainua mkono juu. Kwa sababu nimeweza kukuambia kwamba Nairobi ni kitovu cha biashara hapa nchini. Wawekezaji wengi wanafanya huko, afisi za serikali nyingi ziko katika Nairobi CBD. Kwa hivyo mkiweza kuingia huko, shughuli za serikali zinasitishwa. Mfano, tukikuja naitwaje, Huruma Grounds, tukuje Nairobi CBD, kuna hii wizara ya fedha inapatikana upande wa Nairobi CBD. So mkiweza kuingia Nairobi CBD tu hivi pap, shughuli za serikali zinasimama. Mweza kuona mtazamaji. But now he is calling on his followers to gather at those three spots and demonstrate. Baba ameweza kuwaita wafuasi wake kuweza kujitokeza kwa hizo sehemu tatu ili serikali iweze kujua kwamba wapo serious. Umeweza kuona serikali iweze kujua kwamba wapo serious na wala hawadanganyi. Umeweza kuona mtazamaji. So ukiweza kuangalia hapo, muungano wa Azimio Umoja wa Kenya waliweza kusema kwamba Azimio now changes tune ahead of tomorrow's demonstrations ambao ni leo. Tomorrow we'll see the Azimio Umoja wa Kenya demonstrations. Azimio Umoja wa Kenya has announced the allocation of the demonstrations that will take place tomorrow. The former Prime Minister Raila Amolo Odinga reportedly discovered today that Nairobi protesters will be detained in three different places. Baba aliweza kupiga hesabu mapema akagundua kwamba maafisa wa polisi wameshagundua kwamba watakuwa wanafanya kazi upande wa Kamkunji, Jacaranda na Tom Mboya something of ground. So akakuja akabadilisha. Umeweza kusikia Nairobi CBD, Kangemi pamoja na Huruma, hapo ndipo maandamano yatakuwa yanafanyika siku ya Alhamisi tarehe 20. Ukiweza kuangalia hapo hivyo, Bwana Seth Olale aliweza kusema kwamba Azimio announces Huruma Grounds, Kangemi Grounds and Central Park, ukipenda CBD, as venues for Thursday day 2 schedule of anti-governmental protest in Nairobi. Umeweza kusikia mtazamaji, baba ameweza kufanya marekebisho kwenye maandamano ya siku ya leo. Lazima mtazamaji tuweze kuandamana, ushuru uweze kupunguzwa, lazima tuweze kujiunga na baba, tuweze kujoin mikono pamoja ili bei za bidhaa hapa nchini ziweze kupungua. Ule mchakato wa kufanyia tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini marekebisho uweze kusimama. Mtazamaji, mimi na wewe tukijiunga pamoja tunaweza tukapitisha baba yale ambayo ameweza kuitisha. Tafadhali na kuomba uzidi kupiga subscription, uweze kulike video. Tafadhali take care. Take care.
Hawa watu wa serikali vituko ambavyo wanafanyia waandamanaji. Mtazamaji, ukitake care, mimi na wewe tutakuwa safe. Tuweze kupatana kwa video ijayo.